Hakika wa kuhama. Maandiko yanakukumbusha tu kwamba kuna mtu aliwahi kuwa hivi akaenda vile na maisha yakaenda pale. Haleluya.
Amen.
Lakini wewe sasa ni wa thamani kuliko walioandikwa.
Yes.
Neno linaishi kwa sababu kila generation ina favor kubwa mbele za Mungu.
Amen. Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kizazi ambacho wewe upo kimekuwa na baraka ya mambo mengi kuliko kizazi kilichopita.
Amina.
Lakini kuna matokeo machache sana kuliko kizazi kilichopita.
Yes.
Kizazi kilichopita kilikuwa na matokeo makubwa na hakikuwa na mambo mengi. Lakini kizazi chenye mambo mengi kimekuwa na matokeo machache.
Ndio.
Sasa tunaporudi kwenye neno, neno linatutia nguvu kuthaminisha hiki kizazi kilichopo leo, alafu kiende zaidi ya kizazi kilichopita.
Yes. Yes. Amina, amina.
Sema haleluya.
Amen.
Nilikuwa nawaeleza siku ile ya Alhamisi, nikasema ninaikumbuka familia ya baba mmoja katika ule mji wa Samaria. Ile familia ilikuwa na vijana wanane, lakini kijana mmoja alitambulishwa kama wa mwisho kuzaliwa. Lakini Biblia inasema alikuwa na rangi nzuri. Alikuwa wa mwisho kuzaliwa, lakini alikuwa na mvuto kwenye jamii. Hamjanielewa. Alikuwa wa mwisho kwenye uzao wa watoto wanane, lakini alikuwa na mvuto, sura nzuri kuliko wale watoto saba.
Ndio. Yes.
Lakini kwenye ile familia Biblia inasema yeye mwenye sura nzuri ndo aliteuliwa akashinde polini kwa ajili ya kuchunga.
Ndio. Yes.
Familia ilikuwa na mifugo mingi, lakini kwenye Biblia imeainishwa michache ambayo ilisomeka kama kondoo. Na yeye ndo alikuwa akishinda polini, anapambana, anahakikisha zile kondoo zimekula. Alikuwa na timetable ya kondoo kunywa maji. Alikuwa na timetable ya mbuzi kuingia kunywa maji. Alikuwa na timetable ya ile mifugo kwenda machungani. Lakini alikuwa wa mwisho kuzaliwa. Alikuwa na timetable ya kujua saa hii ng'ombe wameshiba, ni wasogeze eneo fulani wanywe maji. Alikuwa na ile timetable kuliko wale watoto saba. Bwana asifiwe sana.
Amen, amen.
Wakati naitafakari ile familia, nikasikia kwamba ile familia ilitembelewa na mtu mmoja muhimu maarufu aliyekuwa amemaliza miaka 19 kumwapisha rais wa taifa hilo.
Ndio.
Alisimama kama Nabii Samuel akatembelea ile familia ambayo ilikuwa haina wadhifa, haina sifa. Alipoitembelea ile familia alikuta kuna vijana saba. Akaanza kusema na maisha ya vijana saba, lakini akasema nimetumwa kwa mmoja katika familia hii. Lakini yeye wakati anaenda hakuijua idadi ya wazaliwa saba wala nane. Alikwenda akiamini kwamba nimetumwa kwenye ile familia kuna vijana, lakini hakuambiwa ni nani. Wakati anafika, mission ya kwanza alidili na baba wa familia. Baba wa familia akasema mimi ninao watoto. Akasema walete hapa, akawaleta pale. Kwa nini? Mungu alikuwa ameanza kuweka mfumo wa kumhamisha mtu kuishi polini ili akakae ikulu na watu wa ikulu.
Yes. Amina, amina.
Kuna mtu mmoja hapa sahihi anatafutwa jinsi ya kuhamishwa kwenye umasikini akakae na matajiri.
Kabisa. Yes. Amina.
Sitasahau historia hii kama mtume.
Ndio.
Historia hii ni nzuri sana. Kijana yule aliyekuwa anaweza kuchanwa chanwa na miba, alikuwa anaweza kukanyagwa kanyagwa na ng'ombe, alikuwa anaweza, lakini maandiko yanasema alikuwa ni mzuri.
Ndio. Yes.
Alikuwa ni mzuri.
Mzuri.
Lakini kwenye sifa ya mji alikuwa ni wa mwisho kuzaliwa.
Kabisa.
Hakuwa anaitwa brother, hakuwa anaitwa kaka, maana makaka walikuwepo.
Walikuwepo.
Yeye alikuwa anaitwa mdogo. Alikuwa anaitwa dogo.
Yes.
Lakini maandiko yanasema wakati huo Mungu akamchukua askofu mkuu au nabii mkuu wa ule mji, akaelekeza aingie kwenye ile familia.
Yes. Ndio. Yes.
Nabii wakati anaelekea kwenye ule mji, alipofika kwa baba akamuuliza, Niletee watoto hapa, yamkini kuna mmoja hapa ndio Mungu kanituma kwa ziara yake ya maandalizi ya kumhamisha hapa kijijini, akakae Yerusalemu pale Tel Aviv,
Ndio. Ndio. Yes. Amen, amen.
akakae kwenye mji mkuu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Akapita yule wa kwanza,
Ndio.
akaja wa pili, akaja wa tatu, akaja wa nne, akaja wa tano, akaja na wa sita, akaja na wa saba.
Ndio. Mm. Ndio. Ndio. Mm.
Alafu familia ikakoma hapo.
Yes.
Wewe unaweza ukawaza kwa nini unaachwa kila jambo la msingi.
Eti.
Acha wakuache, muda wa kuhamishwa ulikuwa haujafika.
Ndio.
Sasa hivi utahamishwa.
Kabisa. Amina, amina.
Ah, come on. Hallelujah. Praise Mungu awabariki, mnaweza mkaketi.
Amen.
Sijui mnanielewa ninachosema.
Amen.
Ule mji ulikuwa na kizaizai. Yule aliyetoka kule Ikulu akasema hivi, hakuna mtu mwingine hapa. Wakasema yupo kijana, yeye kila kukicha anakuwa anachunga.
Ndio. Eh.
Akasema labda aje pia, maana sijaonyeshwa katika hawa.
Mhm.
Alipotokea yule kijana, wakati amefika kwenye ile familia, yule nabii wa taifa alipomwangalia yule kijana, akaangalia vumbi lake, akaangalia miguu yake, akaangalia na mwili wake, akasema Mungu ameniambia huyu ndio anapaswa kuhamishwa kwenye familia hii.
Ndio. Yes. Ndio. Mm. Ndio. Ndio. Uh-huh. Yes. Oh, hallelujah, hallelujah.
Inua mkono, sema leo ninahama.
Leo ninahama.
Sema leo ninahama kwenye mtaji mdogo na kwenye maisha magumu na kwenye madeni na kwenye magonjwa, leo ninahama.
Leo ninahama kwenye mtaji mdogo na kwenye maisha magumu na kwenye madeni na kwenye magonjwa. Leo ninahama.
Biblia inasema yule nabii akamwambia, sogea mbele hapa.
Inasemaje? Ndio.
Akachukua mafuta, akachukua pembe.
Yes. Ndio.
Kumbuka huyu ni mchungaji wa mifugo.
Ndio.
Alipochukua pembe akatia ndani.
Mm.
Alipotia ndani mafuta kwenye pembe, akamwambia wengine hawa tunawamwagiaga mafuta ya kawaida, tunawamwagiaga ya kawaida wote, hata huyo kiongozi wa nchi tumemwagia mafuta ya kawaida, anayewatawala tumemwagia mafuta ya kawaida, lakini wewe leo tunakumwagia mafuta ya pembe.
Yes. Ni kawaida. Mm. Ya kawaida. Ndio.
Yani mira zitanyamaza kwako, mizimu itanyamaza kwako, uadui utanyamaza kwako, na kila kitu kitanyamaza kwako, lakini utanyanyuka hapa ulipo, alafu ikulu ya mji huu wa Yerusalemu inakutafuta wewe.
Yes. Kabisa. Kabisa. Utanyamaza. Kabisa. Ndio. Ndio, ndio.
Inua mikono, sema inanitafuta mimi, na leo ninahamishwa.
Amen. Tafuta mimi na leo nahamishwa.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Ninazungumza na walio tayari kuhama.
Kabisa.
Ninazungumza na walio tayari kufanya mambo makubwa.
Amina, amina.
Wameachwa saba.
Sawa.
Mimi sijui we ni wangapi kwenye ukoo, sijui ni wangapi.
Ndio. Kabisa.
Mimi nataka niseme hivi, uwe miongoni mwa wale watakaohamishwa.
Mm. Amen.
Yaani waachwe saba, lakini wewe utomoke kwa jina la Yesu.
Amina, amina.
Nasema waachwe saba, lakini wewe uende kwa jina la Yesu.
Amina, amina.
Kile ambacho ukoo wako hakijafanya kikaanze kuonea kwenye maisha yako katika jina la Yesu.
Ndio. Amina, amina. Amen.
Sema amina.
Amen.
Sema tena amina. Ile familia nimeona kama ni mfano wa kuigwa kwenye somo letu.
Amen, amen. Ndio.
Haleluya. Ni mfano wa kuigwa kwa sababu familia hii inaanza kunionyesha dalili za mtu kutoka kwenye mazoea.
Amen. Mm. Ndio.
Yaani kuna watu wamekuzoea kwenye eneo fulani hivi na hawana msaada na wewe, lakini ninaona unaanza kuhamishwa.
Kabisa. Yes. Amina.
Sambamba na ushuhuda wa binti yangu hapa, nasema ameenda nyuma ya majengo ya kifahari.
Yes. Kabisa.
Sasa kuna siku atakaa mbele ya majengo ya kifahari, na wewe utakaa mbele ya majengo ya kifahari.
Amina, amina. Amina, amina.
Inua mikono, sema ninahama.
Ninahama.
Sema ninahama.
Ninahama.
Ule mtaa wa kijingajinga, ule mtaa wa kijingajinga nilipoanzia maisha, nilipojenga nyumba ya kawaida, lakini leo ninahama.
Mtaa wa kijinga. Ule mtaa wa kijinga kijinga. Tulipoanzia maisha pa kawaida. Leo ninahama.
Nasema kiroho ninahama, na yale maisha ya kawaida leo ninahama.
Kiroho ninahama. Na yale maisha ya kawaida leo ninayahama.
Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Kuna watu nasikia kabisa watahama. Nilipoona kwenye ulimwengu wa roho Yule mtu amekuja na anapiga magoti kwenye madhabahu, lakini haikuwa kama hii, lakini kaona kwa picha ile, nikajua kabisa kuna watu Mungu anaenda kuwahamisha, kwa sababu yule niliyemuona namfahamu, najua alishahama. Sema amina. Na wewe pokea upako wa kuhama leo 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 leo.
Napokea.
Kama ndoa yako ilikuwa na shida, pokea upako wa kuhama, ndoa yako itakuwa ya heshima sasa.
Napokea. Yes.
Nasema kama ulikuwa na roho ya kujihofu hofu, pokea upako wa ujasiri kuanzia sasa.
Ndio. Ninapokea.
Hautajihofu, watu wote watakaa chini yako.
Kabisa.
Daudi alikuwa na roho ya ujasiri.
Yes.
Unajua Mungu anatafuta aina ya watu fulani afanye nao kazi, lakini kila akitembelea ukoo anakuta wanyonge wanyonge, anakuta wenye akili za kawaida, anakuta watu ambao ni wa kawaida, anaona ni wafanyabiashara wa kawaida.
Ndio. Hey. Kabisa. Yes. Kabisa.
Lakini Mungu leo anataka mtu anayetisha, ambaye akikaa sehemu ana uwezo wa kufunga mtaa, halafu kuna mambo yakafanyika, hata kama ni miaka 10 ijayo, lakini kuna mtu ahamishwe akafunge mtaa kibiashara.
Yes. Kabisa. Amina. Sawa. Amina, amina. Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo nikapenda ile familia kwa sababu niliona harakati zake zimefanana na maisha yetu ya leo.
Ndio. Mm.
Haleluya.
Yes. Amen.
Yeah, kuna watu wako kwenye familia, ana makaka hawamheshimu, ana wakubwa ukoo, wajomba na watu gani na nini hawamheshimu kwa sababu hana kitu cha kusababisha aheshimike. Lakini leo Mungu anacho kitu kitakachosababisha wewe uheshimike.
Amen.
Nasema Mungu ana kitu kitakachosababisha uheshimike.
Amina, amina.
Ndio maana alikuacha uwepo na ufike kwenye ibada hii, kwa sababu alijua kuna kitu kipya kinaenda kutokea na utahamishwa pale ulipo kwa jina la Yesu.
Kabisa. Amen. Amen, amen.
Haleluya.
Amen.
Hata yule dada alivyosema kwamba mimi nimebadilishiwa pango na nimeambiwa nihame, nikamwambia usiogope.
Mm. Mm.
Sasa mimi trela ndogo nataka kukupa.
Yes.
Kile alichopandisha Mungu akuhamishe kwenye udhaifu.
Amen.
Kile alichopandisha muonyeshe una uwezo wa kukilipa.
Mm. Amina, amina.
Tena usihame kwanza kwenye mji, mwambie hiyo kodi yako iliyopanda ninalipa kwa jina la Yesu.
Ndio. Kwanza.
Chukua jeuri ya upako wa kwenda kumiliki na kulipa katika jina la Yesu, manake umehama kiroho na utahama kimwili pia.
Amina, amina, amina. Amen, amen.
Haleluya.
Amina. Yes.
Wasikutishe tishe.
Ndio.
Wasikutishe tishe. Mimi nilijipendekeza kwa baba mmoja mwenye nyumba, lakini bado ninavyojipendekeza hanichangamkii kwa sababu ananidai.
Yeah. Mm. Eh. Eti.
Alikuwa hanichangamkii.
Eh.
Najipendekeza, anamfuata kazini, alikuwa ni agent wa mabasi.
Ndio. Mm.
Kila nikimfuata tu pale najipendekeza pendekeza kumsemesha mambo mazuri, hanichangamkii.
Eh.
Kwa nini? Anajua ananidai.
Kabisa.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Juzi ameniona kwenye msafara mmoja akasema, unanikumbuka? Mimi ndio rafiki yako wa zamani.
Eti.
Nikasema asante, ilikuwa ni zamani, lakini leo nina marafiki wengine ulioniona nao kwenye TV.
Ndio. Kabisa. Amina, amina.
Bwana akupe marafiki wenye uwezo wa juu, maisha yenu yakapangike kwa jina la Yesu.
Amina, napokea. Amina, napokea.
Mungu akakupe marafiki viwango, sio wale wa zamani tena.
Yes. Napokea hiyo. Yes.
Wale wa zamani bado wako pale pale, wewe unahama unawaacha pale pale, lakini kuna eneo wewe unaelekea ambako Bwana atakupa marafiki wenye uwezo, sio wale wa zamani tena.
Ndio. Ninahama. Yes. Yes. Kabisa.
Utakuwa na marafiki wenye nguvu, marafiki wenye biashara kubwa, marafiki wenye mawazo makubwa.
Ndio. Ndio. Yes.
Nenda ukawe na marafiki wa aina hiyo katika jina la Yesu.
Ah.
Sema haleluya.
Amen, amen.
Alisema ni rafiki wa zamani.
Ndio.
Na wale wa zamani,
Mm.
wale wa zamani sio wabaya, hujagombana nao, ila kinachowatofautisha ni majukumu.
Kabisa. Na kabisa.
Naomba tukae, naomba tukae.
Yes. Amen, amen.
Kinachowatofautisha ni nini? Ni majukumu.
Majukumu.
Mimi najaribu kumuwaza mpenzi wangu wa mwaka 92.
Eh. Hapo.
Tukikutana sasa hivi
Ehe.
hana nafasi.
Kabisa.
Hana nafasi.
Mm.
Kwa sababu Mungu anapoanza kukuhamisha, anakuhamishia viwango ambavyo sio vile tena.
Ndio.
Na hiyo ndio ishara inayokuja kwako kwa jina la Yesu.
Kabisa. Amina.
Mungu anakuhamisha. Mungu anakuhamisha.
Amen.
Ubarikiwe sana kakaangu Profesa.
Yeah.
Mungu anakuhamisha.
Amen.
Jaribu kuwatafuta marafiki wa zamani, utakuta sio level yako.
Ndio. Kabisa.
Sasa hivi kuna watu mnazungumza nao, alafu huyu ambaye mnaye sasa hivi kiurafiki ndio kiwango chako.
Yes. Mm. Mm.
Kwa hiyo asijifarague kukuacha, ni kiwango chako, ndio maana mko kiwango hicho.
Kabisa. Yeah.
Asijifarague. Akijifaragua tu kukutupa, amekuongezea mwendo.
Eh.
Amina, amina.
Amekuongezea mwendo miaka 2.
Amen. Ndio.
Nakueleza hata akirudi anaomba msamaha, sio sehemu yako tena, sio sehemu yako tena.
Kabisa. Kabisa.
Nasema miaka 2 hata kuwa sehemu yako tena.
Ndio. Kabisa kabisa. Yes.
Haleluya. Unajua kuna vitu vingine ambavyo Mungu haruhusu uwe navyo kwenye akili ya kawaida.
Ndio. Kabisa.
Anaruhusu vitu watangulie wengine mbele, ukutane nao huko mbele.
Amina.
Na ndio maana kanuni ya Mungu huwa ana shift.
Yes.
Alikuwa na hama sana. Unajua hata kwenye yale majina yake alianza akamwambia Musa, mimi ni niko ambaye niko.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Akafungua ukurasa, niko ambaye niko.
Yeah. Niko
Ule ndio ulikuwa ukurasa na password kwamba alikuwepo, lakini pia akatangulia wapi? Mbele.
mbele.
Sasa waliokuja kubanana kwenye jina lake la pili, Mungu mwenye enzi, waliokaa kwenye Mungu mwenye enzi
Naam. Naam. Mwenye enzi.
wametulia. Mungu mwenyezi, Mungu mwenyezi alishahama.
Yes. Yes.
Akakutana na mtu mmoja akamwambia, hawa wakinitafuta sasa hivi mimi sio Mungu mwenye enzi tena, mimi ni Mungu mwingine.
Ndio. Tena. Kabisa.
Akataja majina mengi, lakini mwisho akasema sasa kuna jina linakuja litakalokuwa la kiwango cha generation hii, litakachokuwa la kiwango cha uzao huu.
Ya kutosha. Ndio. Linakuja. Amina, amina. Amina, amina.
Hilo ndio litakuwa jina kubwa kupita majina yote, na kila jukumu litapigia jina hilo magoti, na watu wote watalipigia magoti.
Majina yote. Kabisa, magoti.
Ndio jina unalopewa leo, ndio jina utakalotembea nalo leo, ndio jina utakaloishi nalo leo.
Magoti. Yes. Amina. Amina.
Ukifungua biashara una jina hilo, ukiingia kwenye ajira una jina hilo.
Yes. Amina.
Sio Mungu Mwenyezi.
Hapana.
Mungu Mwenyezi unawaachia wenye dini.
Ishatoka hiyo.
Ukikutana mtu ana Mungu Mwenyezi, Mungu Mwenyezi atatusaidia. Mungu Mwenyezi alishahama.
Kabisa.
Kwanza ameitwa Emmanuel, ametoka kwenye Mungu Mwenyezi akaitwa Emmanuel, yaani Mungu pamoja na hawa watu ndani yao.
Yes. Ndio. Yes. Wanadamu. Yes.
Alafu anasema lipo chipukizi litazaliwa kwenye shina la nani?
La Yese.
La Yese lililohamishwa.
Kabisa.
Haleluya.
Amen.
Lililohamishwa likatoka kwa Yese likaingia kwa Daudi, akapendeza.
Amen. Kwa Yese. Yes. Yes.
Alafu likasema shina litatoka hapo.
Hapo.
Alafu akasema huyu atakayezaliwa ataitwa Mungu mwenye nguvu.
Ndio. Mwenye nguvu.
Akasema ataitwa Mungu mwenye nini?
Mwenye nguvu.
Mwenye nguvu. Alafu akasema ataitwa mfalme wa haleluya,
Wa amani. Amen.
na mshauri wa nini?
Wa ajabu.
Wa ajabu.
Amen.
Yeye atakuwa ni mshauri, akikuta ramani zimeharibika anaziseti.
Yes.
Huyo ndio Mungu anayetembea na waliokalia kiti sahihi.
Amina, amina.
Na huyo ndio anawahamisha leo, huyo ndio atawabariki leo.
Amina, amina.
Huyo ndiye Mungu, kwa sababu alipita pale sokoni akamkuta jamaa mmoja kipofu, akasema huyu anahama leo.
Amina, amina. Ndio. Ndio.
Jamaa alikaa mtaani na bakuli tu, anaomba msaada, lakini na udhaifu upo, anaomba.
Yes. Yes.
Miungu yote imempita, mizimu inamuona pale, amekaa tu. Jamaa anahangaika, ametulia tu. Sema amina, ametulia tu.
Amen.
Na upofu wake wanarudisha nyumbani, anarudi pale, wanarudisha nyumbani, anarudi pale.
Yes. Yes.
Lakini akatokea yule mwenye lile jina aliyeambiwa atakuwa ni tabibu wa matabibu.
Yes. Amina.
Huyo ndo anasema leo ninawahamisha hawa.
Kabisa.
Tabibu wa matabibu anawatoa kwenye magonjwa.
Yes. Amina.
Alipomkuta pale sokoni akasema kuna mtu anapiga kelele hapa.
Ndio.
Sasa angalia wale wa mtaa mmoja walivyo washenzi. Wale wa mtaa mmoja wakamwambia, wewe usipige kelele. Ndio maana ukitaka kuongeza chumba wameshafika wote majirani. Wanasema hamna, huku umeingia sana.
Umesogea.
Umeingia sana. Ndio wale walikuwa pale wanasema wewe usipige kelele.
Ndio. Acha.
Kaa kimya, huyu ni bosi, usipige kelele. Unataka kuongeza chumba na sebule, wamefika na ni kwenye eneo lako.
Yes.
Wanasema umeingia kidogo huku, usipige nini kelele.
Kelele.
Akasema hapana, kuna mtu sauti yake ninasikia anapiga kelele kuhama,
Yes. Ndio.
anatakiwa hame.
Yes.
Akamuita akamwambia mleteni hapa.
Mleteni.
Aambia Unaishi na hawa watu ukiwa dhaifu? Ndio.
Yes.
Unaishi na hawa watu huoni? Ndio.
Kabisa.
Tangu kuzaliwa huoni? Ndio.
Kabisa.
Akamwambia tangu saa hii anza kuona mji wa Yerusalemu, anza kuyaona mataifa ya wengine, anza kuona magari ya wengine, anza kuona majengo ya wengine.
Leo hii. Yes. Amina, amina. Amina, amina.
Na wewe ninakuhamisha kwenye hiyo roho ya upofu katika jina la Yesu Kristo.
Amina, amina. Yes.
Bwana akuhamishe uanze kuona majengo.
Ninahama. Ninahama.
Bwana akuhamishe uanze kununua viwanja. Bwana akuhamishe uanze kuchukua majengo.
Ninahama. Ninahama.
Bwana akuhamishe ukamiliki hivyo vyeo. Anaondoa upofu katika jina la Yesu.
Napokea. Amen.
Huyo ndio Mungu sasa.
Yes.
Sasa kuna jamaa mwingine, yule Mungu Mwenyezi alikuwa kwenye dini nyingi.
Ndio. Mm.
Na ndio maana leo ukikutana na mtu mkisalimiana, ukiona mazungumzo yake anakuambia Mungu Mwenyezi.
Ndio. Ehe.
Ujue huyo ana Mungu wa zamani. Sema haleluya.
Amina, amina.
Na huyo Mungu Mwenyezi amebaki kwenye dini.
Umeona?
Ngoja nikupe siri nyingine.
Yes.
Kuna giant mmoja alikuwa katika mji wa Dameski.
Ndio.
Alikuwa amesoma elimu ya Mungu Mwenyezi na akawa anatembea na jeuri ya kuua wengine akiwa na Mungu Mwenyezi.
Ya juu. Ndio. Mwenyezi.
Sasa unaweza ukamshangaa mtu mko naye ni jirani, lakini anaingia kwenye dini yake, akirudi ana vita na wewe.
Ndio. Kabisa. Yes. Kabisa.
Mnachogombania ukielewi, labda mipaka, labda ana Mungu Mwenyezi.
Uelewe. Mwenyezi.
Hajahamishwa na hajahama kama wewe, bado ana Mungu Mwenyezi kwenye dini.
Bado. Kabisa. Mwenyezi. Yes.
Sema amina.
Amen.
Hii iende. Sema haleluya.
Amina, amina.
Hii iende kwa sababu ya Mungu nani?
Mwenyezi.
Mwenyezi. Sasa yule njemba wa Dameski alikuwa na Mungu Mwenyezi, alafu hana hofu, anaua wenzake.
Ndio. Ya.
Biblia inasema alikuwa anawaua wenye haki akiwa na Mungu Mwenyezi.
Mm. Ndio. Wenye haki. Ndio.
Amesoma theolojia ya Mungu Mwenyezi
Mm. Yote.
na akawa na elimu kubwa, na ile elimu ya Mungu Mwenyezi ilikuwa inaweza kutoa barua watu wauawe.
Mm. Ndio. Ndio.
Na huyo giant siku moja akaenda akachukua waraka mwingine atembee uweue watu wanaokuwa wana Mungu mwingine asiye Mungu Mwenyezi.
Wauawe. Yes.
Ndio maana leo ukiokoka una vita.
Kabisa. Yes.
Vita vyako unapigana na nani?
Eti.
Wenye Mungu Mwenyezi.
Kabisa.
Wenye Mungu Mwenyezi hawawezi kusalimisha.
Mwenyezi. Serious.
Sasa jamaa akatembea na ule waraka, akaenda na ule waraka, akafika nao, anachungulia kwamba hao sasa wenye Mungu mwingine ambaye tunaona kama mpya wako mtaa ule, anaenda na huo wote.
Mm. Mm. Yes. Mm. Ehe.
Sasa siku ya siku akakutana akiwa na waraka wake, akakutana na yule Mungu mwingine asiye Mwenyezi.
Mm. Ndio. Yes. Ehe. Ehe. Yes.
Walipokutana na ule waraka,
Ndio.
yeye mwenye Mungu Mwenyezi alikaa bila utaratibu, akala mzinga.
Kabisa. Yes. Mm.
Akiwa chini akashangaa, nimedondokaje mimi na Mungu Mwenyezi?
Ndio. Imekuwaje? Mm.
Nimeangukaje?
Imekuwaje?
Mimi ni giant, ni mbabe, alafu nina Mungu Mwenyezi,
Eh. Ndio. Eh.
nimeangukaje? Alafu ikatoka sauti
Yes.
ya yule njemba Kristo akasema, ni mimi Yesu unayeniudhi.
Na. Mm. Ndio.
Sio Mungu Mwenyezi, ni mimi nani?
Yes. Mm-mm.
Yesu.
Yesu ni udhi
Unayefanya nini? Unayeniudhi. Alipofungua macho hayakuona.
kabisa.
Akiwa pale akaambiwa, wala mimi sikuhudumii.
Mm-hmm.
Nenda, kuna mtume mmoja, mmoja wa wanafunzi wangu anaitwa Hanania.
Ndio. Yes.
Sasa hivi yeye hana Mungu Mwenyezi, yeye yuko rohoni anaomba.
Ndio. Kabisa. Naam.
Yuko rohoni anafanya nini?
Anaomba.
Na akiwa kwenye maombi yake, pelekwa na mtu akufikishe pale, alafu nitamwelekeza namna ya kukuhamisha kwenye Mungu Mwenyezi kuja kwenye Roho Mtakatifu.
Naam. Yes. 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 Ndio. Amina, amina. Yes.
Alipofika pale akakuta kuna tofauti.
Ndio. Yes.
Akiwa pale jamaa naye akiwa kwenye maono akapata connection, akaona kwenye maono anakwenda mtu.
Ndio. Yes.
Sasa jamaa alivyotoka naye alichokuwa amebugi, ametoka kwenye maono yake, alafu ameshapewa utaratibu kwenye maono kwamba kuna mtu yuko 1 2 3, alafu huyu mtu sasa hivi Haoni, nataka wewe umwekee mikono kwa uwezo wangu mimi.
Eh. Ndio. Eh. Yes. Ndio. Mm. Yes.
Mwekee mikono yako.
Ndio.
Alafu ukiweka mikono, kwa sababu mimi nitakuwa ndani yako.
Ndio.
Ukiweka mikono yako, yeye atafunguliwa macho, ataanza kuona kama ilivyokuwa kwa Bartimayo.
Mm. Kabisa. Mm. Yes.
Anania anaona, akasema mtu mwenyewe ni yupi?
Eti.
Akafunuliwa, akasema ni huyu giant ambaye anaua watu, ana Mungu mwenyewe. Akasema hapana, huyu ni mtu mbaya sana, huyu ameua watu wengi na mimi naweza nikatokea akaniua.
Yes. Kabisa.
Yesu akamwambia, sikiliza, huyu ni chombo changu kiteule, nimemuhamisha, ni chombo changu kiteule.
Mm. Yes. Hamishwa. Amina, amina.
Haleluya!
Amen.
Kila anayehamishwa leo atabadilika matendo yake, atabadilika maarifa yake, atabadilika kwenye biashara, atabadilika kwenye kazi.
Ndio. Amina. Amina. Amina.
Maana yake atakuwa amehamishwa.
Amina. Amen.
Huyu sio wa Mungu Mwenyezi, huyu atakuwa ni wa Kristo.
Kabisa.
Sema haleluya.
Yes. Amen. Amen.
Ndio maana unaweza ukaona hili jina lina upinzani mkubwa, lakini lina nguvu dunia nzima.
Sana.
Haleluya.
Amen.
Jamaa alivyoguswa hivi, kuna vitu vikadondoka machoni, ndo akagundua nimehamishwa.
Ndio. Yes. Yes.
Akagundua nimehamishwa.
Amina.
Alivyoanza kuona kwa maono mapya, baada ya matongotongo kudondoka, magamba yaliyokuwa yamefunika macho yalikuwa ni magamba ya dini, yalikuwa ni magamba ya Mungu Mwenyezi, lakini hayakuwa magamba ya Roho Mtakatifu, hayakuwa magamba ya Yesu Kristo.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Kabisa. Kabisa.
Yalipotolewa, maandiko yanasema alipogundua ameona, akawa ndani amebadilika, akasema sasa nitaihubiri Yerusalemu, sitawaua Yerusalemu, nitapeleka habari njema kwamba huyu ndiye Mungu asiye Mungu Mwenyezi.
Yalipotolewa. Ndio. Ndio. Kabisa. Yes. Ndio. Habari njema.
Ni maombi yangu na dua leo, kila biashara utakayofungua itakwenda kwenye ulimwengu wa roho, itaita watu kwenye ulimwengu wa roho, watakuja kunyenyekea kimwili.
Yes. Ndio. Hey. Amen. Amen.
Hakuna atakayebaki salama asipokuja kwenye himaya yako.
Amina. Kabisa.
Inua mikono, sema haleluya.
Yes. Amen. Amen.
Huyu ni tofauti, sema amen.
Kabisa. Yeah.
Huyu ni wa tofauti sana,
Amen.
huyu ni wa tofauti. Unajua, nilikuwa nawaeleza kuna kwenye mfumo fulani hivi nilikuwa naangalia upendo.
Yes.
Unajua shetani anashambuliana na watu kupitia Mungu Mwenyezi.
Mm.
Amen.
Yes.
Anashambuliana na watu kupitia Mungu nini?
Mwenyezi.
Mwenyezi. Hawajakubali kubadilika.
Kabisa.
Hawajakubali kubadilika.
Mm.
Sasa anapiga, analeta ishara fulani fulani.
Mm.
Watu wanakuwa kama wanaelewana, watu wanagombana, wanakuwa kama wako hivi.
Ndio. Kabisa. Yes.
Anakuja kwa njia nyingi za uongo uongo, lakini kuna wakati Mungu anajaribu kubadilisha roho ya mtu ipatane na roho nyingine, yani watu wakisomana kiroho na maisha yao yanakwenda pamoja kiroho.
Sana. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Kwa nini nasema hivi?
Hey.
Kwenye karne ya tano kulikuwa kuna mtu mmoja anaitwa Claudius.
Ndio. Mm.
Alikuwa ni mfalme wa Warumi, anaitwa Claudius, na alikuwa ametawala sana eneo la Warumi.
Yes. Mm. Yes.
Yule Claudius alikuwa ameweka sheria katika nchi, kwa sababu kulikuwa kuna vita vingi vinaendelea.
Ndio.
Akasimika sheria za nchi kwamba vijana wote wa kuanzia miaka 15 kwenda mpaka 45 wasiruhusiwe kuoa, kwa sababu sheria ya Wayahudi na Warumi ilikuwa inazuia mtu akishaoa asiende vitani.
Ndio. Mm. Mm. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo vijana wengi wangejificha kwenye kuoa.
Yes. Kabisa.
Nataka nikupe historia ile, mnajua hii kitu kinaitwa Valentine Day. Sema amina.
Yes, hapo.
Nitakupa hii kitu utaielewa, alafu ndio utafurahi hapa.
Kidogo. Yes.
Yaani kwa usiingie kijingajinga kufurahia hiyo kitu, kwa sababu upendo uliozungumzwa pale nitakupa tafsiri yake.
Kabisa. Pale. Mm.
Kwa hiyo huyu Claudio akasema vijana kuanzia miaka 15 mpaka 19 mpaka 45 hawa wasiingie vitani, wasiingie kwenye kuoa kwanza mpaka wapigane vita.
Ndio. Mm. Ndio. Mm. Kabisa. Wamalize.
Wakimaliza vita wana miaka 50, kwa sababu sheria ya nchi ilikuwa inasema wasiendelee na vita mtu mwenye umri wa miaka 50 na asiwe nyumbani kijana wa miaka kuanzia 15.
Ndio. Yes.
Kwa hiyo wakaweka ile sheria, watu karne hiyo ya tano wakaanza kwenda vitani bila kuoa, na wanaishi kule, wanapigana, wanakufa, alafu wanarudi.
Yes. Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo mfalme yule Claudio akachukua utaratibu huo na akazuia vijana wote mpaka wamalize vita ndio warudi wafanye nini?
Mm.
Waoe.
Waoe.
Mnisikilize vizuri mliotoka kwenye dini kubwa.
Yes.
Afu siku mkipata nafasi, mkapata urafiki na ndugu zenu, mtapata picha hiyo.
Mm. Mm. Amen.
Maana wataeleza kama wanajua, kama wamesoma. Sasa alipoweka hiyo limit,
Ndio.
vijana wengi wakawa wanapelekwa vitani mpaka wasalimike, warudi, ndio waoe, ndio waolewe.
Mm. Mm. Mm.
Sasa huyu mfalme wakati huo, kipindi hicho kulikuwa kuna mapadri ambao walikuwa wanaoa kwenye hiyo karne ya 5.
Mm.
Mapadri walikuwa bado wanaoa,
Mm.
walikuwa hawajaanza kuzuiwa kuoa. Padri mmoja alikuwa anaitwa Valentine.
Yes.
Yule padri aliamua kuwafungisha ndoa vijana kwa siri,
Umeona?
akawa anawachukua anawafungia sehemu, anafungisha ndoa.
Mm.
Kwa hiyo operation ikienda kutafuta watu wa vita, wanakuta kijana ana ndoa, anaonyesha pete na kitambulisho chake, ana mke ndani, haendi vitani.
Yes. Tayari.
Kwa hiyo vijana wengi waoga wakawa wanatafuta mapenzi ya kuanguka nayo ndani.
Mm. Mm. Mapema, mapema.
Sema amina.
Amen.
Sema tena amina.
Amina.
Sasa wakawa wanakaa kule ndani, kwa sababu sheria inasema asiende vitani kwa mwaka mzima, aenjoy na mwenzie aliyemuoa.
Yes. Mm. Mm. Yes.
Sasa hiyo ilikuwa ni utaratibu wa Wayahudi pamoja na Warumi.
Ndio.
Kwa hiyo yule Klaudio mfalme wa Warumi akagundua vijana wanapelea mtaani na hawaingii vitani na taifa lake linataka kushambuliwa sana na nini.
Ndio. Yes. Yes.
Lakini akapata siri kwamba kuna padri mmoja anaitwa Valentine ndio anayewafungisha ndoa.
Mm. Ndio.
Akamkamata, akamweka mahabusu.
Yes. Yes.
Alipomweka mahabusu, yule padri Valentine akiwa mahabusu akawa amepata ufunuo pale ndani.
Ndio. Yes.
Kulikuwa kuna binti mmoja, huyo binti alikuwa ni mtoto wa msimamizi wa ile mahabusu, lakini yule binti alikuwa kipofu.
Yes. Mm.
Alikuwa kipofu yule binti.
Mm.
Sasa alivyoona binti yule yeye kampenda, alafu ni kipofu na akiwa mahabusu, kwa sababu yule ndo alikuwa wako karibu kumhudumia.
Mm.
Sema amina.
Amen.
Basi akaandika, akachukua ua yule Valentine akachukua ua akaliandika kwa kidole, be my Valentine.
Mm. Mm. Yes. Mm.
Akaandika hiyo be my Valentine, alafu akampitishia dirishani.
Ndio. Mm.
Yule binti ni kipofu, kwa hiyo yule akapapasa, kwa sababu Valentine hakuwa na kapeni pale ndani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo aliandika kwa alama, na ndio haya masomo mnayasikia ya alama, sijui vipofu na nini, alianzia hapo karne ya 5.
Ndio. Mm. Yes. Mm. Mm.
Sema amen.
Amen.
Sasa basi akapapasa lile ua, akakuta limeandikwa be my Valentine.
Ndio. Mm-hmm.
Na ana historia kwamba kuna mtu alikuwa anafungisha vijana ndoa amewekwa hapa, na yeye alikuwa anamhudumia.
Yes. Mm.
Alipogundua hicho kitu, akashika lile ua, akasikia raha, kwa sababu kwenye karne hiyo mlemavu alikuwa hapendwi, mlemavu alikuwa hathaminiwi, na amekaa pale tu, na huyu yuko mahabusu.
Mm. Ndio. Ndio. Kabisa. Kabisa. Mm. Mm.
Kwa hiyo nini kilichotokea?
Ndio.
Ikatokea yule mtu, wakawa sasa wamepanga siku ya kumuua ambayo ilikuwa ni kesho yake.
Mm-hmm. Ndio. Yes.
Binti akiwa na lile ua akasikia geti linafunguliwa.
Ndio. Mm-hmm.
Huyu bwana akapigwa mawe mpaka akafa.
Ehe. Mm.
Sheria iliyokuwepo ya tangu Torati, kumuua mtu sio risasi, ni mawe, mkosefu.
Mm. Yes. Yes.
Akapigwa mawe, akapondwa kichwa chote, akafa.
Yes.
Alipomaliza tu amekufa namna hii, amekufa tu pale.
Mm. Ndio.
Yule binti akaambiwa huyu amepigwa mawe amekufa.
Yes.
Akapapasa ile, katika machozi yake ya uchungu, akafuta yale machozi yake na lile ua, macho yake yakafunguka,
Yes. Yes. Yes.
macho yake yakaona.
Yakaona.
Macho yake yalipoona, taarifa ikaingia kwa wakuu kwamba lile ua alilopewa na mtu mliyemuua ndio limefungua macho yake.
Ndio. Yes. Ua. Ndio. Yes.
Papa wa karne ya sita,
Mm.
Papa wa karne ya sita akamtangaza Valentine kuwa ni siku ya upendo,
Mm. Yes. Amen.
kuwa ni siku ya nini?
Ya upendo kabisa.
Na akaabudiwa aliyeuawa.
Yes.
Sema haleluya.
Amen.
Sasa mapenzi haya ya siku hizi unakuta wenye maua ya kutoa zawadi ni wengi kuliko wanaopendana.
Ndio. Eh. Umeona?
Wanaouza maua siku ya Valentine ni wengi kuliko waliopendana.
Eh. Eti.
Lakini huu upendo una nini nyuma yake? Una kifo.
Ndio. Kabisa. Mm.
Unaweza kumpenda mtu,
Ndio.
unaweza kumpenda.
Eti.
Tafsiri ya upendo wa Valentine, lazima mmoja afe.
Kabisa.
Kimbia sasa wapende pende.
Ehe. Alafu uone msana.
Punga mkono kama unanielewa.
Amen.
Usisherekee tu umekimbiza ua. Je, unakubali kufa kwa ajili yake?
Eti.
Kwa sababu aliyetoa ua amekufa, alafu siku yake inaabudiwa.
Ehe. Mm.
Sasa hivi vitu mimi sijui nyewe shuleni mmefundishwaje, sijui huko kwingine, lakini najua mna watu mnawakimbizia maua hata ya uongo uongo.
Ehe. Maua
Na ukikimbiza ua ujue kuna mauti.
nyuma.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina, amina.
Hawa ndio wale ambao unakuta shuleni alikuwa anajifanya hataki kusoma sayansi.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Hataki kusoma sayansi.
Yes.
Lakini ukimkuta leo mtaani anachanganya Kaivanti na energy, utafikiri mkemia wa serikali.
Eh. Eh.
Alafu wajomba akija kupokea mahali unakuta wamejaa sitting room wanataka milioni 7.
Eh. Yes.
Wajomba. Imeshindikana huku mtaani. Alafu wajomba wamejaa kwenye masofa.
Wa kutosha.
Wanadai milioni 7 kumuoa huyu. Punga mkono, sema mimi nahamishwa kwenye huo ujinga, mimi nahamishwa.
Ninahamishwa kwenye ujinga. Ninahamishwa.
Milioni 7.
Eti.
Anachanganya Kaivanti na energy. Mpe Bwana makofi na vigelegele.
Amen, amen.
Kwenye kitabu cha Samuel nataka nihame na watu wachache.
Naam. Kabisa.
Ile sura ya 16 kwanza, tukiangalia kwenye mstari fulani pale, sura ya 16, twende kwenye mstari ule wa 28.
Naam. Naam. Yes. 28.
16 kwanza 28.
Yes. Haifiki. Fiki hapo.
Samuel 16:11.
16 mstari wa 11 Biblia inasema, kisha Samueli akamwambia Yese, watoto wako wote wapo hapa?
Anzia tu pale. Kisha Samueli akamwambia Yese, watoto wako wote wako hapa?
Naye akasema, amesalia mdogo wao, na tazama anawachunga kondoo.
Lakini yeye akajibu, amesalia mdogo wao, na tazama anawachunga kondoo.
Basi Samueli akamwambia Yese, tuma watu wamlete, kwa sababu hatutaketi hata atakapokuja.
Samueli akamwambia Yese, tuma watu wakamlete, kwa sababu hatutakaa hapa hata mpaka atokee huyo aliyekwenda kuchunga.
Amen.
Tuendelee.
Aliendelea kusema, basi akatuma mtu, naye akamleta kwao, naye alikuwa mwekundu mwekundu, mwenye macho mazuri, na umbo lake lilikuwa la kupendeza.
Ndiyo. Basi akatuma mtu na yeye akamleta kwao. Naye alikuwa mwekundu, ni wekundu, mwenye macho mazuri Daudi, na umbo lake lilikuwa linapendeza.
Na ndipo Bwana akasema,
Kazi kwenu hapo, ondoka.
ondoka umtie mafuta, maana huyu ndiye.
Maana huyu ndiye, mpe Bwana makofi, aliyekuwa ameachwa.
Ndiyo, ndiyo kabisa, ndiyo.
Wanasema hafai, wanasema ni mdogo, wanasema yuko polini, lakini leo hii ndio mzuri na ndio anayehamishwa kuliko wengine kwenye ukoo wake, anahamishwa kupelekwa Ikulu.
Ehe, amina, amina, amina. Yes, anahamishwa. Yes, amina, amina.
Mpe Bwana makofi na vigelegele. Sema haleluya.
Amen.
Sasa wacha nikwambie, wamemsifia kwa uzuri.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Lakini pia Mungu anadili na watu walio tayari. Wewe ni mvivu mvivu hata kuja ibadani, hata kujifunza, lakini unataka ukifika utendewe muujiza.
Eight. Yes.
Mungu amemwangalia Daudi, kuangalia alivyomuumba.
Yes.
Daudi akitembea shingo ndefu, mwenyewe ametulia kama kimilanzoka.
Yes.
Sema amina. Madaha akipiga hatua zake anaonekana, lakini bado yuko polini anachunga.
Kabisa. Yes.
Sema haleluya.
Amen, amen.
Mungu anaona, anamuona na anaangalia thamani yake na kazi anayoifanya.
Anaona. Yes. Kabisa.
Wewe unataka ufanikiwe bila hata kumjua Mungu.
Mm. Mm.
Unataka uwepewe upako bila hata kuwajibika, bila hata kutoa sadaka, maisha yako yapendeze.
Eti. Eti. Mm. Eti.
Mungu amemuona Daudi akikwepana na majoka polini, akikwepana na wanyama wengine.
Daudi. Yes. Kabisa.
Lakini angalia sura ya 17, Daudi anazungumza wakati ameenda pale kwa Sauli, watu wako jeshini pale.
Ndio. Mm. Yes.
Ukiangalia ule mstari wa 11, sema amina.
Amen.
Wacha tusome hapo upate vipengele, nione wewe utakavyohamishwa.
Yes.
Basi Sauli na Israeli wote
Basi Sauli au tuanzie 17:28.
17:28.
Ndiyo.
Naye Eliabu mkubwa wake aliposikia hapo alipoongea na watu.
Naye Eliabu mkubwa wake aliposikia sasa huyu ni Daudi. Huyu ni Daudi. Daudi amefika, tunakata tu story, lakini wewe ukianza juu pale utaona yule mzee anamwambia Daudi, wewe hebu nenda leo wafate wale kaka zako wako kambini.
Yes.
Kuna wako jeshini lakini wameshindwa kutoa majibu. Nenda wewe kawachungulie mazingira yanaendaje, wapelekee na chakula.
17 yake anasema, ndipo Yese akamwambia Daudi mwanawe, haya sasa wachukulie ndugu zako efa ya bisi, yani mahindi ya kupondwa hayo, na mikate hii 10, ipeleke upesi kambini kwa ndugu zako, ukampelekea akida wa elfu yao jibini hizi 10, ukawaangalie wa hali gani, na kisha uniletee jawabu yao.
Ndipo Yese haya, wachukulie ndugu zako ndiyo, na mikate ndiyo, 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 Luka 28. Nenda uangalie. Sawa.
Basi Sauli na watu wote wa Israeli walikuwa katika bonde
Sauli walikuwa katika bonde, Ndiyo.
la Ela wakipigana na Wafilisti. Daudi akaondoka asubuhi na mapema, akawaacha kondoo pamoja na mchungaji, akavitwaa vitu vile, akaenda kama Yese alivyomwamuru.
Daudi akaondoka. Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Akafika penye magari wakati lile jeshi walipokuwa wakitoka kwenda kupigana, wakipiga kelele.
Ndiyo. Wakipiga kelele.
Nao Waisraeli na Wafilisti wakajipanga, jeshi hili likikabili jeshi hili.
Ndiyo.
Basi Daudi akaviacha vile vyombo vyake katika mkono wa mlinda vyombo, akalikimbilia jeshi, akafika akawasalimu ndugu zake kwanza.
Ndiyo. Akawasalimu kwanza kaka zake, akawasalimia.
Akawasalimia.
Ndiyo.
Hata alipokuwa akisema nao, kumbe yule shujaa alitokea, yule Mfilisti wa Gati, jina lake Goliati, akitoka katika jeshi la Wafilisti, akasema maneno yale yale, naye Daudi akayasikia.
Nao. Yule shujaa alitokea, yule mbabe. Ndiyo. Akasema matusi yale yale, naye Daudi akayasikia.
Sasa sikia, na watu wote wa Israeli walipomwona yule mtu wakakimbia, wakaogopa sana.
Walikuwa wanaliogopa, walikuwa wanamuogopa.
Na watu wa Israeli wakasema, je, mmemwona mtu huyu aliyepanda huko?
Mstari gani umefika? Mstari gani umefika?
25 28 chapu hapo.
Nenda 28.
Naye Eliabu mkubwa wake alimsikia hapo alipoongea na watu, na hasira yake Eliabu ikawaka juu ya Daudi.
Naye Eliabu kaka yake Daudi Sasa huyu Eliabu yuko vitani lakini mwoga. Ndivyo tunavyoenda kuwaacha watu fulani kwenye familia wenye chuki.
Yes. Kabisa.
Wanachongoa sana juu yako lakini waoga.
Ndio. Kabisa.
Alafu hawajui muda na majira yalivyokwisha geuka tayari.
Ndio. Kabisa.
Wamebaki na historia yako ya zamani.
Yes.
Eliabu kaka yake Daudi anaanza kumwambia, we mtoto unapenda vita, unapenda kiherehere tu, hapo umefuata nini?
Ndio. Eti.
Eliabu, Biblia inasema Daudi akamwacha ndugu yake, akaona anaongea ovyo.
Yes. Sana.
Mtu mwenye vision hakai kwenye maneno.
Aongee.
Huwa nawaambia siku zote, mtu anayekaa kwenye maneno huyo ni amejishikilia kuwa maskini wa kudumu na amegonga muhuri kwenye maisha yake.
Yes. So. Yes.
Alivyoanza kucomplain yule Eliabu, yuko vitani, wametukanwa mara kadhaa, jamaa linakuja linawafoka, wamekaa kimya na kiongozi wao amekimbia kujificha.
Kabisa.
Lakini kijana alipofika akasema, jamani, mbona huyu anafanya hivi?
Eti.
Wakasema, wewe umeletwa nini hapa? Ni umbea tu, kielele. Akaamua kuachana nao, akaenda kwa wengine.
Yes. Yes.
Jamani, eti kulikoni? Wakamwambia huyu jamaa analeta kashfa.
Kabisa.
Daudi akawaambia, huyu kukashifu taifa?
Huyu.
Hapana, mimi nataka nijue huyu mwenye nchi anasemaje atakayekabiliana na huyu.
Haiwezekani. Mimi. Yes. Ndio. Yes.
Wakamwambia amesema atampa utajiri wa kudumu.
Ehe. Kabisa.
Maandiko yanasema wale watu kiacha Eliabu Wale wengine wakamwambia kuna utajiri wa kudumu.
Ndio. Yes. Ndio. Wa kudumu.
Alafu atampa na binti yake mzuri kuliko wote.
Aoe. I say.
Daudi akasema maisha si ndo haya? Mimi nimehamishwa.
Kabisa. Amen, amen.
We bado umeng'ang'ania pale pale.
Ndio.
Ninasema leo uhame kwa jina la Yesu. Kuna utajiri unakusubiri.
Ninahama. Yes.
Kuna mambo mazuri yanakusubiri.
Kabisa.
Kuna ndoa nzuri inakusubiri. Kuna biashara nzuri inakusubiri.
Kabisa.
Kuna kazi nzuri inakusubiri.
Kabisa. Kabisa.
Leo hii Bwana anakuhamisha.
Leo ninahama.
Unaona kitu nani alisema? Sikiliza. Unaona kitu Daudi alisema?
Ndio.
Akasema mnachokisema ni hakika.
Eti.
Wakasema ndio.
Hey.
Akasema sasa nitafutieni connection na mheshimiwa. Nitafutieni connection.
Chapu.
Maandiko yanasema maneno hayo akayasikia Sauli.
Ndio. Akasikia.
Yaani wambea wakapenyeza, wakamfuata Sauli, wale wapambe ambao wanaweza kufika kwa Sauli, wakasema kuna mtu ametokea, anasema anaweza akapambana na jamaa.
Ndio. Anaweza.
Anaweza. Huyu alikuwa anachunga, ameshahamishwa.
Kabisa.
Mafuta tu aliyopakwa juzi ndani yameanza kutafuta vita.
Yes. Tayari.
Wewe unapakwa mafuta hapa, unarudi nyumbani unakalia uchumi wako. Unapakwa mafuta, nenda kaanze kutifua maeneo yaliyoshindikana.
Ndio. Kabisa kabisa.
Nasema ukipakwa mafuta, nenda kaanze kutifua maeneo yaliyoshindikana.
Ndio. Amina, amina.
Niliwahi kuwapa historia kwamba mimi nilikuwa mtundu.
Ndio.
Juzi nilikuwa namuonyesha mtu, unaona hii showroom wewe. Niliwahi kuja sina hata 100 na nimekuja kwa mguu. Nikauliza bei ya hiyo gari. Tulikaa pale kama masaa matatu tunapatanisha gari. Wale jamaa nao hawajastuka kama sisi ni maskini wa kutupa. Tukawachomolesha betri kwenye magari yale yanayowaka. Tukitaka kutesti ili wanasemaje, ili halina betri yake mbovu, tunawaambia mfungue kule kwenye inayowaka. Tuliwatestisha magari pale Jangwani. Mungu atusamee na atusaidie. Unajua nini? Niliamua kwenda kushtua umaskini utoroke.
Kabisa.
Umaskini lazima ushtue utoroke.
Amina, amina.
Wewe umekaa tu hujipi hata jukumu la kishefa. Umekaa tu. Wakatesti, yule mdogo wangu akawa mwoga mwoga kidogo, akasemaje? Tumetesti ile kule. Tumetesti. Nikamwambia bado ile na ile pale. Mpaka yule kijana Mwarabu akasemaje? Kwani nyinyi haswa mmependa gari gani?
Eti.
Maana hatukuwa na mwelekeo. Mimi nikamwambia, wewe sikiliza bwana mdogo, sisi tunataka tuchague gari wenyewe.
Ndio.
Yaani unapowasha ndio sisi tunaielewa gari.
Yes. Tunaisikiliza.
Kijana yule akaguna. Aliguna manake aliona hao wametoka huko kote hawana uchaguzi wa gari maalum. Kumbe sisi tumeenda kuustua umaskini.
Amen.
Nyie mnakaaga tu mtaani hadi jua linazama na huna kitu. Badala uende hata Serena Hoteli pale. Ukomae tu uite kiti ukae pale, hata kama kuna magazeti wewe jivutishe gazeti, zuga pale kama vile unawasubiri watu. Wote wanaopita pale wanajua wewe ni mwenzao.
Kabisa.
Kuna mtu mimi nilikuwa naye hapa kanisani. Ikatokea issue fulani, nikamwambia chukua gari hii ndogo.
Yes.
Chukua hii gari ndogo.
Ndio.
Nenda, kuna Wahindi wako pale. Nenda, wako Serena Hoteli, Wahindi.
Yes.
Nikampa mimi gari na nikaweka mafuta mimi.
Yes. Yes.
Nikamwambia nenda pale, kazungumze nao.
Na.
Akaenda. Alipofika wakaona anapaki gari, kumbe ni hapa.
Yes.
Akakaa nao, wakaongea biashara, ikawa maisha mpaka leo.
Yes.
Nyinyi hamtaki kuondoka, mnakaa tu, mnakaa.
Eti.
Siku nyingine jipe jukumu.
Yeah.
Alafu msikalie tu mitaa yenu ile ile. Jihamishe, nenda sehemu nyingine, pita hata Msasani, Masaki, kaa sehemu fulani hata kama una hela. Kaa pale.
Yes.
Huwa sio rahisi binadamu kumjua mwenzie kama ni mara ya kwanza kwamba hana kitu.
Yes. Kabisa. Kabisa.
Wanajua wakina Mzee Veda, hiyo ilikuwa ni operation yangu. Siku nyingine nikamwambia yule bwana mdogo, hatuna nauli, tuombe hapa lifti mpaka Buguruni. Akaniuliza mwenzangu, safari ni ya wapi? Nikamwambia utajua mbele. Tulivyoshuka Buguruni, kumbe ile inaenda wapi? Mbele kule nani? Inaenda kule sijui wapi, Taifa, Mbagala.
Taifa.
Sisi tukashuka Buguruni.
Ndio.
Jamaa ametupa lifti.
Yes.
Tulikuwa tunahisi airport, tulifikiri sisi ni karibu, sio tulikuwa tumetoka Mwanza tumehamia mjini. Tulijua airport ni karibu, tulikanyaga. Alinilaumu njia nzima. Hatuna kitu na anawaza tutarudije. Hao wanaelewa hiyo historia. Hatuna kitu.
Yeah.
Kutembea mpaka akawa na kumbe pale ukiwa kwenye gari huwa ni karibu.
Yeah.
Lakini ukitembea ule uwanja huko mbali balaa.
Ni kipengere.
Tulianza kuchokea pale ile njia panda ya jeti.
Jeti.
Wakati huo hii ya huku Terminal 3 haijawekwa bado.
Yeah.
International ni kapoli tena.
Kipawa hiyo.
Tulikanyaga pale mpaka kuja kufika airport miguu inauma. Yaani akawa ananiuliza, nikamwambia hamna shida. Wewe tulie. Yaani akawa anasema bana, Yesu hajaokoka vizuri.
Yeah.
Akajua hawa watu wa imani wana mambo ya ovyo. Sema amen.
Amen, amen.
Sema tena amen. Yaani mimi nakwambia kwenye ulimwengu wa roho kuna vitu lazima upigane navyo ndio vikuachie.
Ndiyo. Amina, amina. Yes. Yes.
Kuna vitu lazima upigane navyo.
Amina.
Wokovu sio ustaarabu. Watu huwa wanafikiri wokovu ni ustaarabu.
Kabisa. Hapana.
Wokovu sio ustaarabu.
Kabisa.
Wokovu sio ustaarabu, narudia kusema.
Yes.
Ukiweka wokovu kwenye ustaarabu, utapoteza mpaka mkeo.
Ndiyo. Kabisa. Serious.
Utapoteza mali zako zote.
Kabisa. Ameelewa pale.
Na mimi anayefikiri wokovu ni ustaarabu asisali kanisa hili.
Kabisa.
Mimi namtaka mtu giant ambaye kwenye zali yumo, akubali kudhulumiwa, anapigania haki yake mpaka mwisho.
Amina. Kabisa. Kabisa kabisa.
Wewe utakuwa umeokoka kuliko Daudi.
Eti.
Daudi anaenda kupigania nchi ya jeshi ya mfalme mwingine. Biblia inasemaje?
Ndiyo.
Daudi akaamua kufanya vagi.
Yes.
Alipoingia kwa Sauli, Sauli akamvika manguo ya silaha yale na nini.
Yeah.
Daudi alivyojaribia hivi akasema, haya mimi sijayazoea kwa sababu sijafanya paredi.
Hapa. Kabisa.
Mimi hizi paredi zenu zilizowapa ukakamavu push up mimi sina.
Kabisa.
Mimi huyu nataka nimwendee tu kwa jina la nani?
Ila Bwana.
Unajua password alipoifungia Daudi?
Ndiyo.
46 17 46.
Amen. 17.
Nikuonyeshe password.
Yeah.
Password ya ushindi wa Daudi. Yaani leo nataka nikuhamishe na akili zako.
17 46. Na anasema siku hii ya leo Bwana atakuua mkononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea hicho kichwa chako, nami leo, yani leo hii nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi ya Wafilisti, ili kwamba dunia, yani dunia nzima, wajue ya kuwa yuko Mungu katika Israeli.
Ndiyo. Siku hii ya leo Bwana atakuua mkononi mwangu, na mimi nitakupiga na kukuondolea hicho kichwa chako. Na mimi leo, leo hii nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi Basi ili dunia wajue ya kwamba yuko Mungu anayebadilisha maisha.
Amina, amina.
Wewe unapeleka ulokole. Wewe unapeleka ulokole kwenye maisha.
Eti.
Hautatoboa. Hautatoboa.
Serious.
Kwani walokole wangapi wamefeli? Wananena kwa lugha na hawana maisha.
Kabisa.
Umedhulumiwa. Unasema Bwana atafanya.
Eti.
Yaani acheni hizo. Sema amen.
Amen.
Hey. Mimi ukinikuta mtaani sio poa.
Kabisa.
Mimi tuheshimiane hapa tu.
Amen.
Lakini ukinikuta mtaani mimi ni mwingine mwingine.
Kabisa.
Na ukinikuta kule usiletete mambo ya ulokole. Wewe ukishanipa hai baba shalom imetoka, hata wengine wasijue tuna maisha gani.
Inatosha.
Wasijue.
Wasijue.
Ndio maana mimi ukinikutaga mtaani sina mavazi ya kitumishi.
Kabisa.
Sinaga mavazi ya kichungaji.
Kabisa.
Ukinikuta uraiani, mimi ni msera totally.
Ndio. Kabisa.
Kwa sababu naenda na dunia.
Yes. Now.
Anajua mwanasheria wangu pale.
Yeah.
Tunavodunda mtaani. Watu ukiwaambia huyu ni mchungaji wanakataa hadi wanaapa.
Kabisa.
Mimi nikija hapa hata nimevaa hivi ni neema, nimekuheshimu.
Kabisa.
Nimekuheshimu.
Yeah.
Sema amen.
Amen.
Unajua, wacha nikwambie, Daudi alifunga password yake kumwambia yule jamaa kwamba leo mimi vita si yangu,
Ndio. Yes. Leo.
Yes.
Mimi nakuijia kwa jina la Mungu. Alafu nataka dunia yote ikajue kwamba Mungu wetu hajawahi kuaibika.
Amen.
Alifunga ndo password ya hii vita hii.
Yes.
Angalia utawala wa Daudi. Siku zote ndio mfalme pekee Mungu alimuita rafiki yake.
Amen.
Japo alikuwa mzinzi kuliko wazinzi wote, lakini bado Mungu alikuwa anasema Daudi ni rafiki yangu.
Wa kutosha. Rafiki. Amen.
Sasa mimi sijui utanifundisha nini, ila wewe chukua hayo mafundisho ninayokupa.
Eti. Yes.
Yaani Yesu awe namba moja kwenye maisha yako, alafu tumia akili kutafuta maisha, kwa sababu Mungu anatoa maarifa.
Amina, amina. Kabisa. Yes. Amen.
Sema amina.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Nasema sema tena amina.
Amina.
Mimi nakuhakikishia nikikujenga lazima ufanikiwe.
Yes.
Na lazima uangalie anayenijenga ni mtu wa aina gani.
Naam.
Yeye yuko dolo au amefanikiwa.
Au namna gani?
Na lazima utaielewa hiyo. Kwa sababu baba alivyo ndivyo mwana
Amen. alivyo.
Mimi niache kukuchunga mimi, alafu kachungwe na kachungaji kengine kameahidiwa mshahara, kakuchunge wewe. Maarifa kama haya
Sio rahisi.
Mtu ameferi maisha akakuchunge. Alifukuzwa kazi kwa wiziwizi akakuchunge. Mtu ambaye hajakaa kotini akajibizana na watu kisheria akashinda kesi tata, unataka akuchunga na kupeleka wapi? Lazima uchungwe na mtu mwenye blandi, kwa sababu una future ya kwenda mbali.
Amina, amina.
Lazima uchungwe na mtu ambaye ameijua dunia.
Yes.
Yaani unaenda kuchungwa na mtu hajaingia field ya maisha, unataka akuchunge?
Eti
anakupeleka wapi? Mtu ambaye hata ukipata msala hakanyagi hata kwa mjumbe, anaogopa yuko mbali, ni mtumishi. Sisi ni watumishi, hatujagi huko. Mtu ambaye hawezi kuingia hata kituo cha polisi akagonga gonga meza akasema namtaka huyu. Unataka akuchunge? Hujasoma maandiko? Biblia inasema vinyonge vyote havitaingia wapi?
Mbinguni.
Hujasoma Kutoka 15?
Yes.
Anasema Bwana ni mtu wa nini?
Wa vita.
Anasema mwenyewe, anasema mimi sio Mungu, ila ni mtu wa nini?
Wa vita.
Wa vita.
Yes.
Utashika pesa wewe. Barikiwe sana mwanangu, umenielewa? Si uko Kariakoo pale. Bwana ni mtu wa nini?
Wa vita. Yes.
Sasa hivi tunakataa ulegevu kwenye imani.
Kabisa.
Kwa sababu tumeona ulegevu umeharibu ulegevu wa mwilini.
Kabisa.
Watu wamelegea legea, vitu vimeharibika. Usiwe mlegevu.
Yes.
Mimi nataka binti akitoka hapa ni giant.
Yes. Yes.
Mwanaume mwenyewe anayepiga plana kuingia kwenye hilo jimbo awe ni mwenye ufahamu wa hali ya juu sana.
Ndio. Yes.
Sio ujifanye mama huruma kwamba unaweza ukamhurumia hurumia tu.
Eti.
Leaders. Hapana.
Yeah.
Sema amina.
Amina.
Yaani kuna mtu mpaka wewe unawaza kumuingia.
Ndio.
Alafu kwanza unaahirisha mara kadhaa.
Yes.
Yaani unawaza kumtokea, alafu unasikia unakuwa na kigugumizi.
Kabisa.
Alafu mabinti yote mwakaziage wanaume machoni hivi. Mwakazie macho wakati anaanza segere zake. Muangalie machoni.
Yes.
Usihamishe macho. Mnawapa kiki, ukihamisha hamisha macho anajua amekuweza.
Kabisa.
Mkazie macho uone anayoyaongea kama ni ya ukweli. Na kama ni wakiona umemkazia macho anaahirisha leo kukwambia, na kesho anaahirisha, na kesho kutwa anaahirisha, na ntondoa anaahirisha, na wiki ijayo anaahirisha, mwisho anaingia mwenye.
Imeisha.
Mpe Bwana makofi na vigelegele.
Amina, amina.
Takiwa waahirishe kibao.
Kabisa.
Waahirishe nini? Kibao. Umechorachora chini mara kadhaa, anajua kabisa huu unabeba tu ni mzigo hauna mwenyewe.
Tayari.
Anajua huu unajibebea tu, hauna ramani. Kwani unafikiri wanadharaulikaje watu?
Yeah.
Mtu anadharaulika namna gani? Anadharaulika kwa kutokuwa na uhakika na vitu anavyofanya.
Yeah, kabisa.
Sema amina.
Amen.
Leo nahamisha wenye akili timamu.
Amina, amina.
Nasema nahamisha wenye akili timamu.
Amina, amina.
Nahamisha watu wenye maarifa.
Amina.
Nahamisha majasiri watakaomiliki fedha.
Amina. Yes.
Nahamisha watu ambao akitishwa hatishiki.
Yes.
Na yuko tayari kuifuatilia haki yake mpaka mwisho. Lazima uifuatilie haki yako mpaka mwisho.
Yes.
Yaani ifike wakati wasijihesabu kama washindi waliokutaifisha.
Kabisa.
Yaani ifike wakati kila wakilala usingizi wakuone kwenye ndoto zao.
Amen, amen.
Na ndivyo itakavyokuwa katika jina la Yesu.
Amina, amina.
Yaani wasijihesabie haki.
Yes.
Wasifikiri wameukanyaga umezimia. Kuna kesho tena.
Yes.
Biblia inasema kwenye Ayubu 22, 28 na 29.
Yes.
29 inanifurahisha.
Ndio.
Anasema hata kama watakuangusha, utasema kuna kuinuka tena.
Ndio. Kuinuka tena.
Wameniangusha lakini nainuka tena.
Nainuka tena.
Anasema mwenye haki huanguka mara ngapi?
Mara saba.
Kisha ufanya nini?
Anainuka tena.
Huinuka tena. Sasa wewe umefilisika mara moja tu, umekaa nyumbani kila kukikucha, uko pale unabishana tu na watoto wako, mnakaa tu, mara umehamia kwenye sofa, mara sofa waachie watoto.
Yes.
Siku hizi kuna mwanaume giant anakaa kwenye sofa. Sitting room upo asubuhi mpaka mwisho, mkeo anajibunia kazi, anaenda, wewe upo tu. Kwa nini usife na tezi dume? Mwanaume, jipe majukumu.
Eti. Amen.
Kanyaga, pita magomeni.
Yeah.
Pita ovyo ovyo.
Yeah.
Kuna jibu litatokea.
Amina.
Mtembea bure wahenga wanasema si sawa na mkaa bure.
Asimka bure. Yeah.
Maisha yanatoka mbali. Sema amina.
Amina.
Mimi nakueleza kwa sababu hata daa hapa mimi nimeingia kama jogoo wa shamba. Alafu nimetembea sasa mwenyewe kutokea Ubungo hapa Kibo mpaka airport.
Kabisa. Naam. Yes.
Mwisho nikaokota zali. Nimekanyaga. Nimeenda mbali. Hii nyinyi mnachukua boda boda hapa na nini, mwisho inakuwa vurugu mechi bajaji, lakini mimi nimekanyaga kwa majaribio. Na Biblia nilikuwa, yani mimi nilikuwa sijasoma hata maandiko ambayo yamenielekeza kwamba nijaribu kuzipima hatua na kukanyaga kisha nimiliki.
Yes.
Liko andiko.
Yeah.
Anasema zipime hatua za mji na zitembelee kisha umiliki.
Ndio. Kabisa.
Sehemu zote nilizopita kwa mguu nimeshapita mara 800 nikidrive magari.
Yes. Amina, amina.
Sasa wewe usikubali mitaa yote isikujue. Leo unahama na akili zako timamu.
Amina, amina.
Unahama na maisha yako yote.
Amina, amina.
Unahama na baraka zako zote.
Amina, amina.
Hebu simama kwa miguu yako.
Yes.
Sema kuanzia sasa mimi ninahama.
Kuanzia sasa mimi ninahama.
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 Hebu amua kujipa viti sasa.
Yes.
Toka kwenye viti vya huku rudi vya huku, na wa huku watoke warudi huku. Sema ninahama.
Ninahama.
Ninahama. Nenda wa upande huu na wa upande ule, sema ninahama kwa jina la Yesu Kristo.
Ninahama. Ninahama. Kutoka mtaa mwingine kwenda mtaa mwingine.
Mimi ninahama.
Nasema ninahama kutoka hatua hii kwenda hatua nyingine.
Nenda kalia kiti chochote upande wa pili. Kalia kiti chochote upande wa pili.
Nasema ninahama kutoka kwenye level hii ya uchumi kwenda level nyingine.
Sema ninahama kwa jina la Yesu. Sema ninahama kwa jina la Yesu.
Nasema ninahama katika jina la Yesu.
Ninahama kwenye umaskini, kwenye madeni, kwenye kukataliwa.
Ninahama kwenye magonjwa.
Sema ninahama.
Nasema ninahama kwenye magonjwa.
Ninahamisha maisha, ninahamisha familia, ninahamia kwenye utajiri.
Ninahama kwenye laana ya ukoo. Nahamisha watoto, nahamisha mke, nahamisha familia.
Sema ninahama kwa jina la Yesu Kristo. Sema ninahama.
Ninahama, ninahama katika jina la Yesu.
Usinyamaze, sema, tamka kwa kinywa chako, nimehamia mtaa wa matajiri.
Ninahamisha mipango yangu.
Sema nimehamia mtaa wa matajiri, nimehamia mtaa wa uzima, mahali penye afya njema.
Ninahama katika jina la Yesu. Ninahama leo katika jina la Yesu.
Sema nimehama kwa jina la Yesu Kristo.
Nimehama, ninahama kwa damu ya Yesu.
Sema nimehama kwenye madeni, kwenye kukataliwa, kwenye magonjwa.
Leo nimehama katika jina la Yesu. Nimehama kwenye umaskini, nasema nimehama katika jina la Yesu.
Sema nimehama kuanzia leo hii, sitakwama tena, sitakwama tena kwenye hasara, kwenye hasara, kwenye hasara.
Nimehama damu ya Yesu Kristo. Sitabaki kwenye madeni, sitabaki kwenye ujinga, sitabaki kwenye kushindwa.
Sitakwama tena kwa jina la Yesu. Sitakwama tena kwa ajili ya Yesu, kwenye magonjwa, kwenye mizimu.
Ninahama kwa damu ya Yesu Kristo. Ninahama, nimehama, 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 nimehama leo, nimehama kwenye madeni ya ukoo, leo nimehama kwenye ujinga, leo nimehama.
Sema nimehama, sema nimehama, sema nimehama, sema nimehama. Kuna watu wanahama, kuna watu wanahama kwenye madeni, hama kwenye mitaa mibovu, hama. Sema nimehama. Taja mitaa mizuri, taja majiji mazuri.
Ninahamisha hata watoto wangu, ninahamisha, nahamisha ukoo wangu, nahamisha mke wangu kutoka uswahilini, ninahama.
Sema nimehama, ninaingia Masaki, ninaingia Mbweni, ninaingia mahali. Sema nimehama kwenye ulimwengu wa roho.
Yes, ninahama leo
Kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa roho, sema nimehama kwenye madeni sugu, sema nimehama, sema nimehama kwa jina la Yesu, sema nimehama, sema nimehama kwenye kifungo, kwenye gereza, kwenye kukataliwa, kwenye maumivu, kwenye magonjwa, sema nimehama kwa jina la Yesu, sema nimehama. Ninainua viwango, ninainua viwango kwenye maisha yangu, ninainua viwango kwenye biashara zangu, ninainua viwango kwenye kazi yangu. Sema nimehama, sema nimehama, sema nimehama kwenye neema yangu, sema nimehama kwenye umasikini, sema nimehama kwenye majumba mabovu, sema nimehama, naingia kwenye nyumba za kisasa, sema nimehama. Hata kwenye elimu ninahamisha watoto wangu, ninahamisha wazazi wangu, sema nimehama. Nahamisha ndugu zangu, sema nimehama, sema nimehama, sema nimehama, sema nimehama kwenye madeni sugu, sema nimehama kwenye umasikini, sema nimehama kwenye maisha magumu, sema nimehama, sema nimehama. Roho ya madeni, roho ya umaskini, sema nimehama kwa jina la Yesu. Ninahamia kwenye nyumba yangu, ninahamia kwenye biashara kubwa, ninafungua mafulemo, sema nimehama, sema nimehama, sema nimehama kwa jina la Yesu, sema nimehama, sema nimehama, sema nimehama kwa jina la Yesu. Ninapokea neema ya kibali cha heshima, sema nimehama kwa jina la Yesu, sema nimehama kwa jina la Yesu, sema nimehama kwa jina la Yesu. Nimehama kwenye aibu, sema nimehama kwa jina la Yesu, sema nimehama kwenye madeni sugu, sema nimehama kwa jina la Yesu, sema nimehama kwenye kukataliwa, naelekea utajiri, naelekea utajiri, naenda kuheshimika, sema nimehama,
Kwa jina la Yesu.
sema nimehama, sema nimehama kwenye mafanikio, naingia kwenye baraka, sema nimehama, sema nimehama, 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 nimehama kwenye usafiri wa kuchangia, sema nimehama kwenye usafiri wa kuchangia, sema nimehama, sema nimehama, sema nimehama kwa jina la Yesu. Kwenye maisha magumu, sema nimehama, sema nimehama kwa jina la Yesu, sema nimehama kwa jina la Yesu, sema nimehama kwenye mizimu, sema nimehama kwenye kukataliwa, sema nimehama. Mwaka huu Bwana afanye njia, sema nimehama, sema nimehama kwa jina la Yesu, sema nimehama kwa jina la Yesu, sema nimehama na akili zangu ninahama, na maarifa ninahama, ninahama, ninahama kwa jina la Yesu, sema ninahama. Nimeteseka, imetosha, ninateseka, imetosha, nimekataliwa, imetosha, nimedhihakiwa, imetosha, nimedharauliwa, imetosha, sema nimehama kwa jina la Yesu, imetosha kuonewa, sema nimehama, narejesha haki zangu, sema nimehama, sema nimehama kwa jina la Yesu, sema nimehama, narudi kwangu, narudi kwenye maisha, narudisha afya yangu, sema nimehama, sema nimehama kwa jina la Yesu. Hama, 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 usikae kimya, hama. Ninaijua neema, ninajua maisha, najua Mungu alikonitoa. Sema nimehama, narudisha heshima yangu, narudisha afya yangu, sema nimehama,
Uchumi duni.
sema nimehama, sema nimehama, Sema nimehama.
Nimehama, nimehama, nimehama kwenye umaskini, nimehama kwenye madeni sugu, kukataliwa, nimehama.
Sema nimehama. Sema nimehama kwenye umasikini. Sema nimehama kwenye madeni sugu, kwenye kukataliwa. Sema nimehama.
Hallelujah. Asante Bwana kwa neema hii kubwa. Ona watu wanahama na mimi nimehama. Pale tulipoachwa, Bwana umetuhamisha leo. Asante Bwana kwa kutuhamisha kwenye umaskini wa ukoo, laana mbalimbali, magonjwa na kukataliwa. Bwana umetuhamisha. Wamama wamehamishwa, wababa wamehamishwa, mabinti wamehamishwa. Baba, asante kwa ujumbe mahususi, kwa ujumbe mahususi mchana wa leo, tarehe ya leo. Ona tumehama, ni mwisho wa mwezi sasa, tumehama sasa, tumehama. Tunapoanza mwezi wa 9, tunaanza na makao mapya kwenye ulimwengu wa roho, uchumi mpya, afya mpya, marafiki wapya, mahusiano mapya na neema mpya katika jina la Yesu.
Endelea kumwambia Bwana, leo ndio siku yangu. Nimeteseka imetosha, nimedharauliwa imetosha. Unaweza ukarudi kwenye nafasi yako ukimwambia Bwana, nimeaibika vya kutosha, nimedhihakiwa vya kutosha. Mwambie Bwana, ninarudi kwenye nafasi yangu. Mwambie Bwana, maisha yangu hayatabaki hivi tena. Nimehamishwa, nimehamishwa kwenye kiwango cha chini, kwenye kiwango kidogo, nimehamishwa. Sina pa kulilia, sina pa kulalamikia. Nimekuja madhabahuni nilalamikie maisha yangu. Unaponihamisha niwe msaada kwa ndugu zangu. Unaponihamisha niwe baraka kwa wazazi. Umenihamisha niwe baraka kwa jamii. Mwambie Bwana, endelea kuhama kwenye ulimwengu wa roho. Kuna jambo linaenda kutokea. Kuna jambo linaenda kutokea. Inawezekana walikuacha kama Daudi, wakakuacha kwenye maumivu, wakakuacha kwenye mateso, wakakuacha kwenye madeni, wakakuacha kwenye magonjwa. Lakini uliachiwa watoto dhaifu, ukaachwa kwenye mateso. Ninaona kuhama, ninaona kuhama, ninaona kuhama kwenye viwango. Ninaona kuhama, ninaona kuhama, ninaona kuhama, ninaona kuhama, ninaona kuhama, ninaona kuhama kwenye ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Waliokuacha, walikuacha umekaa, watakukuta umesimama. Walikuacha umechuchumaa, walikuacha umekaa, watakukuta umesimama. Mwambie nimehama kwenye aibu ya ukoo. Nilitamani niwe msaada, nilitamani niwe msaada kwa wazazi wangu, nilitamani niwe msaada kwa ndugu zangu, lakini sijafika kiwango. Lakini leo hii ninasikia kuhama, ninasikia kuhamishwa, ninasikia kuhamishwa. Walimwacha machungani, walimwacha polini akichunga ng'ombe, lakini mafuta aliyopakwa ni ya pembe, yalikuwa mafuta ya ikulu, ila hakujua. Akiwa polini anamwambia Sauli, huyo ni mzoefu wa vita, lakini mimi walipotokea nyumbu, walipotokea simba, niliwanyakua vinywani mwao. Nilichukua wale watoto wa ile mifugo ya mzazi wangu. Nilikuwa na huo ujasiri.
Anamwambia Daudi, Daudi anamwambia Sauli, mimi sio mdogo kama unavyoniona. Bwana ametembea na mimi. Simba walikuwa wakitokea wakikamata mfugo wa wazazi, ninawanyakua vinywani mwao na ninashika ndevu zao, kisha ninawaua, kisha ninawaua. Ninakamata ndevu za simba kisha ninaua. Ninahitaji kanisa wenye ujasiri wa kuendea utajiri. Ninahitaji kanisa lenye ujasiri wa kuendea maono yao. Ninahitaji kanisa lenye ujasiri kujenga flemu za wapangaji. Ninahitaji kanisa litakalovuka mipaka bila kuiogopa China, bila kuiogopa Japani, bila kuiogopa Thailand. Ninataka uende ukalete mizigo. Ninataka uende ukafanye biashara. Tunaondoka kwenye roho ya uoga. Sisi ni wa Bwana. Oh, kwenye magonjwa, oh, kwenye madeni waliandika mauti, lakini hakuna kifo tena. Waliandika kifo chako, lakini hakuna kifo tena. Bwana wa hukumu anakuja ayakomboe macho yako kama alivyokomboa Sauli. Oh, ninasikia kwenye ulimwengu wa roho, hata mimi sikuwa nilivyo leo. Oh, ninasikia kwenye cheo chako lazima urudi, kwenye cheo chako lazima ukikalie. Ninasikia kwamba tuwe na mahusiano mema na watu, tuwe na mahusiano mema na watu. Kuna neema kubwa Bwana ameitunza. Hili somo lilipokuja hata mimi nilikuwa sielewi, lakini kumbe tumehamishwa.
Katika jina la Yesu. Bwana wa majeshi, neema yako
Imetosha kukataliwa, imetosha kuteseka, imetosha kuonewa, imetosha kubezwa. Umenyang'anywa uzao, umenyang'anywa watoto, imetosha. Umenyang'anywa nafasi ya kazi, imetosha. Tumehamishwa, tumehamishwa, tunahama.
kwa jina la Yesu.
Bwana akamwambia Musa, hawa Waisraeli wote waondoke na mifugo yao, waondoke na bata, wachukue na cheni za dhahabu, watoke na hereni za Wamisri, kwa sababu hizo ndio nguvu zao. Na wewe utoke, unahamishwa na nguvu zako.
Akili na maarifa haya madhabahuni. Leo nimehama, sitarudi nilikokuwa tena katika jina la Yesu.
Jesus.
Nilipo leo sipo nilipokuwa jana. Nahamisha watoto wangu kwenye elimu duni na wapandisha sasa kwenye elimu yenye viwango.
Bwana wa mbinguni
Nahamisha uchumi wangu kutoka uchumi duni kwenda uchumi imara.
akukumbuke.
Nasema ninahama viwango vya huduma leo, ninahama viwango vya kiroho katika jina la Yesu.
Yehova Shama,
Ninahamisha ukoo, nahamisha watoto, nahamisha mke wangu kwenye ufahamu duni. Nasema ninahama, nahama kifikira, nahama kiuchumi, nahama kimahusiano, ninahama kiafya, nahama leo na sitarudi tena kwa jina la Yesu.
niko ambaye niko, aliyemfungua Bartimayo, aliyemfungua Paulo kutoka Sauli akawa Paulo.
Miguuni pa Bwana leo nimehama.
Aikumbuke biashara yako,
Saka
aikumbuke kazi yako.
rikoroboshirobо.
Jesus.
Asante, asante, asante.
Kuzaliwa kwa unyonge sio kuishi kwa unyonge. Kuzaliwa kwenye umaskini sio kuishi umaskini. Kuzaliwa kwenye madeni sio kuishi kwenye madeni. Bwana analo jambo jipya. Bwana analo jambo jipya. Anasema mwenye haki huanguka mara saba, kisha usema kuna kuinuka tena. Mwenye haki huanguka mara saba. Nimewaona wananchi wa Antiokia walikuwa hawana usingizi, lakini Kristo alipoingia Antiokia, Antiokia iliinua viongozi wa taifa. Jesus.
Yes, Lord.
Ulizaliwa kwenye umaskini, hautaishi umaskini. Ulizaliwa kwenye mizimu, wala mizimu haitakuzuilia. Ninao habari njema, Mungu amekuwazia mambo mapya. Kuna eneo unasafiri, wala hautakufa kabla ya kuyaona maono yako. Hautakufa kabla ya kuishi kuheshimisha uzao wako. Ninamuona babu wa watoto akiwaachia mali za heshima zilizotokana na Mungu wa nyumba hii. Ninamuona mtu anayeitwa babu akiwaachia uzao wake na wajukuu zake mali ambazo hawatajuta. Ninamuona bibi wa wajukuu akiwaeleza Mungu niliyembeba aliniondolea aibu. Ninamuona mjane aliyeachwa, Mungu akimheshimisha, akimaliza na uzao mwema. Bwana aliniambia waambie leo ni siku mpya na ninalo jambo jipya. Wakati navaa viatu Bwana akaniambia waambie leo ni siku mpya na ninalo jambo jipya. Jesus. Na mimi kama mtume ninakuambukiza neno la uzima, ninakuambukiza upako na utajiri. Sina cha kuweka mikononi mwako, lakini nitaacha alama kwa Mungu aliyeniinua akakuinue. Uwe mfano wa kuigwa, ukimbiliwe na mataifa. Maumivu yako yaishie leo. Bwana afanye jambo. Walikuona kliniki za kila siku, naifunga hiyo roho ya kliniki. Ninaachilia tiba ya tabibu wa matabibu kwenye nafsi yako. Ndani yako utauona uponyaji kila siku itwa leo. Taarifa za vipimo hazitakuchanganya. Kuna jambo jipya Mungu anaenda kufanya. Ninaona watu 7 wakirudishwa kwenye nafasi zao, lakini Bwana ananiambia 4 ni baada ya mwaka huu watarudi. Watatu Bwana ananiambia miezi hii miwili mitatu wanarudi kwenye nafasi zao. Kuna jambo Mungu ananieleza, atawapa furaha, atawapa furaha, atawapa furaha, atawapa furaha. Nataka ukiwa umesimama, watu wachache niweke alama ya mafanikio kwenye maisha yao. Naomba sadaka hapa za mkononi mwangu, nianze na viongozi. Utakuja, nitaweka alama kwenye mkono wako. Hiki nitakachofanya kitu. Mungu afanye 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 kitu. Maisha yako yabadilike. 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 Maisha yako, ninaweka alama. Maisha yako yabadilike. Maisha yako yabadilike. Maisha yako yabadilike. Maisha yako yabadilike. Naweka alama. Maisha yako yabadilike. By power, by force. Matendo makubwa yadhihirike. Maisha yako yabadilike. Maisha yako yabadilike. Maisha yako yabadilike. Maisha yako yabadilike. Mungu wa mbinguni abadilishe maisha yako. Ninaweka alama. Ninaweka alama. Maisha yako yabadilike. Maisha yako yabadilike. Mungu wa mbinguni akuheshimishe. Maisha yako yakawe alama. Hautabaki maskini tena. Hautabaki maskini tena. Maisha yako yabadilike. Maisha yako yabadilike. Maisha yako yabadilike. Mungu akafanya mambo makubwa. Yale ambayo hukudhania yakatokee kwako. Yale ambayo hawakuwahi kuyaona wakayaone kwako. Maisha yako yabadilike. Maisha yako yabadilike. Nataka uendelee kuhama, useme ninahama, naweka alama kwenye maisha yako, naweka alama, maisha yako yakabadilike.
Maisha yako yakabadilike, maisha yako yakabadilike. Mungu akabadilishe maisha yako, ukawe na utawala wako, ukawe na utawala wako. Maisha Mungu akayabadilisha. Ni alama ya matamko niliyoyatamka. Mungu akarejesha nafasi yako. Nasema hautakuwa maskini tena. Maisha yako yakabadilike, maisha yako yakabadilike. Bwana wa mbinguni akuheshimishe. Maisha yako yakabadilike, maisha yako yakabadilike, maisha yako yakabadilike. Mungu akuheshimishe. Mungu akuweke kuwa alama, wengi wakafanikiwe kupitia wewe. Muujiza na uweka mkononi mwako. Naweka alama ya utajiri kwenye maisha yako. Naweka alama. Hata mbuyu ulianza kama mchicha. Naweka alama. Naweka alama. Ilikuwa ni mimba, ilikuwa ni mbegu. Naweka alama. Naweka alama. Hautabaki vile. Hautabaki vile. Haya, amen. Simama tu hapa. Mungu akuheshimishe. Na ninafuta alama ya mateso kwenye maisha yako. Roho ya madeni. Amen. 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 Mungu akafanye jambo. Naweka alama. Mbegu uliyoipanda itasimama. Nipe kikapu. Kuna watu wengine wamechukua lakini wanapanda na mbegu. Mungu akakuinue mwanangu. Mungu akakuinue. Mungu akakuinue. Kuna watu wanapanda mbegu. Kikapu kiko wapi? Mwanangu ukimbie. Mbona unakuwa slow sana? Umepigwa doro. Mungu akafanye mambo makubwa kwako. Mungu akafanye mambo makubwa kwako. Mungu akafanye mambo makubwa kwako. Mungu akafanye mambo makubwa. Mungu akafanye mambo makubwa. Mungu akafanye mambo makubwa. Hii ikawe alama ya mafanikio. Kasimame kwa maombi. Mungu akaizalishe matirioni ya fedha yatoke mkononi mwako. Matirioni ya fedha yatoke mkononi mwako. Mungu akafanya mambo makubwa. Ukapokee neema zaidi ya moyo wako. Upokee neema zaidi ya moyo wako. Upokee neema zaidi ya moyo wako. Mungu aliyeniinua akakuinue. Mungu aliyeniinua akakuinue. Mungu wa mbinguni akuheshimishe. Mungu aliyeniheshimisha akuheshimishe. Mungu aliyeniheshimisha akuheshimishe. Naachilia kibali cha mafanikio. Naachilia kibali cha mafanikio. Naachilia kibali cha mafanikio. Naachilia kibali cha mafanikio. Naachilia nguvu ya mafanikio.